Kulikuwa na siku mbaya kazini Simba juzi. Ilipogonga saa 12 kamili jioni, mashabiki wao hawakuamini walichokiona kwa macho yao. Kuanzia wale ambao walikuwa uwanjani katika majukwaa mbalimbali hadi waliokuwa wanafuatilia pambano dhidi ya Petro de Luanda wakiwa majumbani na katika sehemu za starehe. Mnyama aliondoka uwanjani akiwa ameloa bao moja na kuivuruga kabisa ile kauli yao maarufu ya michuano ya Kafu, kwa Mkapa hatoki mtu. Petro waliondoka zao uwanjani salama, wakafika hotelini wakaoga, wakala chakula cha usiku na baadaye wakaenda zao uwanja wa ndege kurudi nyumbani kwao. Nyuma yake waliacha vikundi vya mashabiki vikiwa nje ya uwanja vikilaumu kila kitu. Hata mitandaoni mashabiki walilaumu kila kitu. Tuanzie wapi? Tuanzie kwa namna ambavyo kocha Dimitar Pantev alivyopanga kikosi chake. Kuna hadi mashabiki wanataka aondoke kikosini kwa sababu alikipanga kikosi chake bila ya kumwanzisha mshambuliaji yeyote yule uwanjani. Suleiman Mwalimu, Jonathan Sowah na Steven Mukwala walikuwa wanatazama mpira kama sisi mashabiki, walikuwa nje. Pantev alijaribu kujifanya kwamba yupo mbele ya muda na akamuiga Pep Guardiola ambaye kuna wakati huwa anafanya hivyo. Anamtumia kiungo mmoja acheze kama mshambuliaji feki pale mbele. Kuna wakati wakiwa na Barcelona alikuwa anamweka nje David Villa na kumpanga Cesc Fabregas kama mshambuliaji wakati ambaye pia ana jukumu kubwa la kucheza eneo la kiungo. Pantev alifanya majaribio yake katika mechi ngumu akiwa kocha anayekaa katika benchi la mashabiki wenye vichwa vigumu. Iwe Simba au kwa watani wao Yanga, hakuna shabiki anayeweza kukubali timu ianze bila ya mshambuliaji. Kitu pekee ambacho kinaweza kukuokoa ni mabao. Ni kweli sisi wengine tunamuelewa kwamba unapofanya hivyo unakuwa na lengo la kudhibiti eneo la kiungo, lakini pia kitu muhimu kinakuwa kutengeneza nafasi nyingi za kufunga na yeyote uwanjani anaweza kufunga. Tatizo katika mfumo huu waliomwangusha Pantev ni Elie Mpanzu na Morris Abraham. Kelele zote za kumtukana kocha na kutaka aondoke klabuni ni kwa sababu tu Mpanzu na Morris Abraham walikosa mabao mawili ya wazi katika namna ya kushangaza. Kama Mpanzu na Morris wangetumia nafasi zao leo, Simba ingekuwa imeshinda bao 2-1. Na tusingesikia kelele za mashabiki zaidi. Ni kwamba Pantev angeonekana kuwa genius kwa namna ambavyo alianzisha kikosi chake bila ya mshambuliaji na bado akashinda mechi. Mpanzu alimzunguka kipa wa Petro vizuri tu, akabakia na nyavu lakini akakosa bao. Wanaomtetea wanadai kwamba ni kwa sababu alikosa balance wakati akigeuka. Ukweli ni kwamba hakuwa makini, angetoa zaidi angefunga. Kuna wachezaji wengi tu wanafunga vizuri tu pale, kina Meddie Kagere walikuwa wanafunga mabao yale. Matokeo yake Mpanzu amezua jambo jingine nje ya uwanja, mashabiki wameanza kumchoka. Kuna hisia zimeanza kuja mbaya kwamba huenda hachezi kwa moyo katika jezi yao. Mpanzu anataka kurudisha kule kule kwa kina Clatous Chota Chama na Aishi Manula ambao kwa muda mrefu walikuwa wako Simba lakini walikuwa wanaonekana wanahujumu. Kitu kilichochekesha zaidi ni kwamba Mpanzu pia aliamsha hisia za mashabiki wa Simba. Aliamsha hisia za mashabiki kwamba uwanja wa Taifa umechezewa na watani zao Yanga, kisha wakaamua kukimbilia zao Unguja kucheza mechi zao za CAF kwenye uwanja wa Amani. Sijui kama umenielewa vizuri neno kuchezewa. Lakini katika lugha ya mpira wanaamini kwamba uwanja umefanyiwa mambo ya kishirikina ili Simba wasifanye vyema. Siamini katika jambo hili, siamini katika imani ya uwanja au siku ya kucheza mechi, naamini katika timu nzuri na yenye wachezaji makini. Haya maneno ameyaleta Mpanzu, lakini wakati ule Simba ikinyanyasa wakubwa katika uwanja wa Mkapa hakukuwa na ishara za mambo ya nuks katika uwanja. Sana sana kulikuwa na kauli ya kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Haya mambo huwa yanaletwa zaidi na viwango vya timu na wachezaji. Huyu Mpanzu amekuwa hivi tangu msimu uanze na haishangazi kuona amekosa bao lile. Kila nikimtazama namuona anacheza kama vile analazimishwa. Sura yake haina furaha, sijui ni kitu gani kinamkabili. Na sasa maisha yataendelea vipi Simba? Kwanza kabisa nina imani na Pantev. Nashangaa mashabiki wamegeuka ghafla wakati wote walikubaliana kwamba alikuwa ni kocha mwafaka kufundisha Simba. Baada ya kuiona timu yake ya zamani Gaborone United ilivyoisumbua Simba katika mechi za kufuzu kuelekea hapo, kwa ubora wa wachezaji wa Simba, kama Pantev akifanikiwa kuingiza alichonacho katika miili yao na wakacheza asilimia 80 tu kama ambavyo Gaborone United ilicheza na Simba licha ya kutolewa, basi Simba watakuwa wamepata timu ya maana. Vipi kuhusu kundi? Mambo bado. Kuna imani kwamba timu za Tanzania zinatakiwa kushinda mechi zake tatu za nyumbani kwa ajili ya kujiweka katika nafasi nzuri ya kutinga robo fainali. Ni kweli Katika mpira wa Afrika jambo hili ni muhimu, lakini katika miaka ya karibuni timu zetu zimebadilika kwa kiasi kikubwa. Wakubwa hawa hasa Simba na Yanga wanaweza kushinda mechi yoyote ya soka ugenini katika siku za karibuni. Ni mapema kuikatia Simba tamaa, ila wanachopaswa kufanya ni kuhakikisha wanafidia pointi hizi kwa kujaribu kwenda kuchukua pointi 3 na 1 wakiwa ugenini. Ni katika mechi ijayo dhidi ya Stade Malien au Esperance de Tunis au watakaporudiana na Petro. Isionekane kwamba nguzo kubwa ya kushinda ni pale timu inapocheza mechi za nyumbani tu. Unaweza kucheza ugenini ukapata sare 2 au kushinda mechi moja na kisha ukarudi nyumbani kufanya kazi nzuri ya kuchukua pointi 6. Kuhusu kocha, sijui akili za mabosi wao zitakuwa vipi. Naelewa kwamba mashabiki wamepatwa na mihemko na wanataka mabosi wao wafuate njia za watani. Mtani alifungwa kule Malawi akaamua kumfukuza Romain Folz kule kule. Nadhani mashabiki wanatamani kuona viongozi wao wanafuata njia ile ile, lakini kila nikikumbuka namna Gaborone United walivyokuwa wanacheza natamani kuona mabosi wa Yanga wakimpa muda Pantev. Sioni kama Simba wanacheza vibaya sana, na kama ukiniuliza kwa nini hawakushinda juzi, basi moja kwa moja nitapeleka zaidi lawama zangu kwa upotevu wa nafasi. Na bahati mbaya zaidi kwa Simba ni kwamba hata bao lililofungwa lilitokana na mpira ulioguswa na beki wa kati wa Simba na kumpoteza maboya Yakub Suleiman. Tayari mpira ulikuwa ameshauona na alikuwa amepanga kuuokoa, lakini ukapoteza mwelekeo. Mimi ni Liz wa Sport in NELI TV, endelea kutufuatilia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu. Mimi ni Liz wa Sport.